Bila shaka maisha ya mwanadamu huanzia katika mawazo, ndoto na maono. Ikiwa una tabia ya kudharau ndoto zako, mawazo yako na maono, umedharau maisha ambayo ungetakiwa uanze kuyadai, kuyaishi. Maombi yoyote unayoomba yakiendana na ndoto ambazo uliziota, yakiendana na mawazo unayoyawaza kuwa hayo maombi yatajibiwa. Lakini maombi yoyote ambayo unaomba uko mawazoni mwako ni tofauti na unachokiomba, sahau kuyapokea maombi hayo. Na ikiwa ndoto ulizoziota hujawahi kushughulikia kuomba kwa ajili ya hizo, sahau kabisa kwa habari ya kujibiwa mambo ya maisha yako. Mungu hutumia taarifa, hutumia njia ya kutaarifu watu kupitia ndoto, ikiwa anaona mtu huyo hana njia nyingine. Ndiyo maana wazee wetu wa kiimani walitokewa katika ndoto na malaika. Ndiyo maana walitokewa na maono na walitokewa na mafunuo, na hayo yakawa ndiyo maisha yao. Ikiwa huwezi kujua siri zilizoko ndani ya maisha yako, basi Mungu atakufunulia katika ndoto. Na ndiyo maana ukiwa umekosa ndoto kabisa, unahitaji kumtafuta nabii, ama ukiwa unapata ndoto lakini huwezi kutafsiri, kama vile mfalme alivyoota ndoto Nebukadreza, basi utamtafuta nabii. Wale ambao mmekuwa mkipiga simu kwa ajili ya kuuliza niko wapi, mimi niko Mbezi, Dar es Salaam. Karibu jifunze mambo yatakayobadilisha maisha yako katika mfumo halisi na si mfumo wa kubahatisha. Namba yangu ya simu, Nabii wa Ishara Tanzania, ni 0715 64 51 50. Ninahudumia watu wa aina zote, nahudumia watu wa hali ya chini, nahudumia viongozi, lakini Mungu ni mwema sana, nahudumia na watumishi ambao wamekuwa pia wakija kujua siri zao za kuweza kuboresha kazi hii tuliyoitiwa. Mbarikiwe sana watumishi mlio wanyenyekevu, ambao mnajua vipawa vipo kwa ajili ya kutumikiana na wala si kwa ajili ya mwenye hicho kipawa. Mimi kipawa hiki hakinisaidii mimi, bali kinawasaidia wengine ili nisaidike. Mungu abariki sana. Ikiwa una mambo yamejificha yanasumbua maisha yako, endelea kupata huduma kama wengine ambao tayari wameshapata huduma na kufurahia maisha yao. Namba yangu ya simu ni 0715 64 51 50. Niko Mbezi hapa kwa Hakimu, ofisi namba 2 ya Nabii wa Ishara Tanzania. Na wale mlioko Tanga, nenda moja kwa moja karibu na soko la Mgandini, alafu uliza uwanja wa Chui pale Tanga Mwakizaro. Ukifika hapo uliza kanisa lenye ofisi za ghorofa katikati ya mji huo. Hilo nalo ni kanisa langu ambalo liko Tanga kwa ajili ya kuhudumia watu walioko Tanga. Nimeona napigiwa simu na watu kutoka Tanga kwa sababu lile bango lililoko pale mjini bado ni bango ambalo lina namba zangu na lina picha ya huduma hii kupitia picha yangu mimi. Lakini kule nimemwacha mtumishi wa Mungu ambaye anaifanya kazi vizuri na nasikia shuhuda zinavyoendelea, na Mungu amekuwa ni mkuu, na kama vile Mungu atendavyo makuu huku tuliko sasa, Bwana anatenda na kule kwenye ofisi yangu namba 1. Basi ubarikiwe sana unapokwenda kukutana na Mungu katika siri hii ya ndoto, ufunuo na mawazo unayoyawaza ndani yako na kuyafanyia kazi. Kwa heri mpaka wakati mwingine.